Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Kama ndo kwanza unajiunga na mimi na hauja subscribe, naomba tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nitakuwa na share pamoja na wewe katika ukurasa huu. Leo nataka tujaribu passing chord moja katika ufunguo C. Ufunguo C ni batani hizi hapa unazoziona. Hii ni 2, hii ni 3, hii ni 4, hii ni 5, hii ni 6, hii ni 7 na hii ni 8 ya namba 1. Sasa passing chord ambayo nataka kushare na wewe leo ni hii hapa, kwamba ukianza moja, nimeanza moja kawaida hii hapa, hii ni 1 5 1, hii ni 3 5 1. Unapiga hii, nimeweka kidole kwenye A sharp hiyo hapo, nimeweka kidole kwenye A sharp, nimeweka D na nimeweka G. Kwa hiyo nakuja 4, 4 yangu ni hii hapa. Nakuja 4, 4 yangu ni hii hapa, hii hapa. Yaani 4 6 na 1, 4 6 na 1. Kwa hiyo nikishapiga 4 napiga kipassing chord kingine kutoka kwenye 4 kwenda kwenye 1. Kumbuka ni kuwa moja, kabla sijaenda kwenye 4 nikapiga hiyo passing chord. Naona nikapiga hiyo passing chord 4, alafu kutoka kwenye 4 kwenda kwenye 1 nikapiga hii hapa. Kwa hiyo nimeshika minor 4, yaani hii ni F, hii ni G sharp na hii ni C, F G sharp C. Alafu nakuja moja. Moja yangu naona hii ni 3, hii ni 1, hii ni 3, hii ni 5 na hii ni 4. Naona hii ni 3, hii ni 1, hii ni 3, hii ni 5 na 1. Naona kabla ya kwenda 5 tena, kabla ya kwenda 5 nimepiga hii. Kwa nilikuwa hapa. Kwa hiyo hii hapa passing chord ninayoipiga hapa, nimeshika G, nimeshika A sharp, nimeshika na D. Kwa kule bado nipo kwenye moja vile vile. Nipo kwenye moja vile vile, yani 3 1. Nakuja 5 namaliza 1. Sasa niko hapa, hiyo hapa tano yangu hii hapa. Hii ni 5 2 5, hii ni 7 2 5, alafu moja. Moja yangu ni 1 5 1, hii ni 5 1 3. Kwa hiyo sasa tujaribu. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, endelea kunifuatilia, nikutakia kila la heri.